Mtazamaji, ni alasiri teule dakika chache baada ya saa 10. Karibu kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN, siku ambapo tunafuatilia matukio mbalimbali katika taifa hili la Kenya kuhusiana na maandamano ya NASA dhidi ya IEBC tarehe 9 mwezi wa 10. Karibu kwenye taarifa hizi kwa saa nzima, nitakuwa nakupasha mengi kabisa kutoka maeneo mbalimbali. Kwanza tupate vidokezo. Wafuasi wa muungano wa NASA waendelea na maandamano mijini kutaka kuondoka kazini kwa afisa mkuu wa IEBC Ezra Chiloba. Kesi ya wizi wa watoto dhidi ya mhubiri Gilbert Deya yaanza leo. Na tume ya haki za binadamu nchini yatoa ripoti kuhusu ukiukaji wa haki baada ya uchaguzi wa Agosti 8. Naam, karibu mtazamaji, jina langu ni Lofty Matambo na moja kwa moja tuanza na hii taarifa ya maandamano ambapo watu wawili wanaripotiwa kukanyagwa na kujeruhiwa na gari la kibinafsi aina ya Prado katika maandamano hii leo, maandamano ya NASA hapa jijini Nairobi, huku mwingine akipigwa risasi na kujeruhiwa mguuni na mtu ambaye hajathibitishwa hadi sasa kwenye mshike mshike huo. Kwa zaidi ya nusu siku, viongozi wa muungano huo wakiwemo seneta wa Siaya James Orengo na mwenzake aliyekuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama waliongoza wafuasi wa NASA kutoa shinikizo kwa viongozi ama maafisa wa IEBC wang'atuke afisini.
Ama boss ni washenzi sana. Ama boys watatu. Seriously, watu watano mnakuja kwa hii crowd.
And then mnakuja kuanza kurusha mawe.
Boss, ai.
Haki ya Mungu usiniambie wamepita hapo wanaenda ule kwa ground.
Wamepita. Mimi sasa sifuatani nao.
We Hassan, si tuna
Mimi hapa ndio itakuwa sasa.
Naam, mtazamaji, ni msafara huo wa wananasa awali, na ili kupata taswira ilivyokuwa na ilivyo sasa haswa, tunajiunga na mwanahabari mwenza Jeff Kirui ambaye amekuwa akikita kambi katika eneo la Anniversary ama jumba la Anniversary hapa jijini Nairobi. Anatupasha sasa hali iko namna gani. Jeff, hujambo? Alasiri hii hali iko namna gani kwa sasa?
Naam, asante sana Lofty. Hali imerejelea kuwa shwari hapa ni nje ya makao makuu ya Tume Huru ya Uchaguzi IEBC, nje ya jengo la Anniversary kwenye barabara ya University. Na mwendo wa saa 8:30 hivi kulikuwa na makabiliano kati ya kundi linalojiita Nairobi Business Community na wale wafuasi wa muungano wa NASA ambao walikuwa wanaandamana. Na kufuatia makabiliano haya, maafisa wa usalama waliweza kuingilia kati na kuweza kutupa vitoza machozi. Na kumbuka kwenye makabiliano haya kuna jamaa mmoja ambaye aliweza kupigwa mawe ama gari lake liliweza kupigwa mawe na vioo kuweza kuvunjika. Na ilivyo sasa Lofty, hali imeweza kutulia, hali ni shwari nje ya jengo hili la Anniversary. Haya, maafisa wa usalama kwa ange tu kuhakikisha kwamba hali ya usalama umeimarika. Awali Lofty, ni kwamba wale wakuu wa muungano wa NASA wakiongozwa na Seneta James Orengo, aliyekuwa seneta wa Machakos Johnstone Muthama, na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris, pamoja na mwenzake wa Homa Bay Gladys Wanga na mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati waliweza kuongoza wafuasi hao wakianza msafara wao kutoka kwenye bustani ya Uhuru, wakaingia kwenye barabara ya Kenyatta Avenue, wakaingia Moi Avenue, kisha kwenye barabara ya University Way, kisha awamu ama raundi ya pili wakaelekea Uhuru bustani ya Uhuru, barabara ya Haile Selassie, Moi Avenue, kisha University Way, ambako waliweza kutoa hotuba kwa wafuasi wao wakisema kwamba maandamano yaliyoratibiwa kufanyika siku ya Jumatano yamepangwa na yatafanyika kama ilivyoratibiwa. Kisha pia kuna maandamano ambayo yameratibia kufanyika siku ya Ijumaa. Na licha ya kwamba kinara mkuu wa upinzani Raila Odinga anatarajiwa kuanza ziara yake ya nchi za Ulaya hapo kesho, wakuu hao wa NASA wanasema kwamba maandamano yao yataendelea kama yalivyoratibiwa, na tunasubiri kujua ni yapi ambayo yatajitokeza. Kumbuka kwamba kuna kisa ambacho kuna watu watatu waliweza kujeruhiwa, mmoja ambaye anashukiwa kuwa alikuwa anajaribu kupokonya simu kutoka kwa gari fulani hapo akapigwa risasi mguuni na kuweza kujeruhiwa. Inabainika kuwa wale waliokuwa kwenye gari hilo, haijabainika iwapo ni maafisa wa usalama ama ni kina nani haswa, manake waliweza kutoka na silaha na wakampiga yule jamaa, kisha likajaribu kukwepa pale ambapo wafuasi wa NASA waliweza kuzuilia dereva huyo na watu wawili wakaweza kujeruhiwa. Waligongwa na gari hilo, gari aina ya Prado KBQ 609G, na gari hilo tumeweza kudhibitisha kwamba limesajiliwa kwenye orodha ya mamlaka ya kuangalia masuala ya usafiri ama NTSA, na tuweze kubaini haswa iwapo wameweza kuandikisha taarifa kwenye kituo cha polisi kuhusiana na kisa hicho. Pia tunasubiri kujua iwapo kamishna ama kamanda mkuu wa polisi katika kaunti hii ya Nairobi Japheth Koome ameweza kuarifiwa kuhusiana na tukio hilo. Ni baadhi tu ya yale matukio ambayo tunafuatilia na tuweza kukuletea taarifa kamili mwendo wa saa 1 jioni na pia mwendo wa saa 3 kwenye awamu yetu ya taarifa kwa lugha ya Kiingereza. Lofty.
Jeff, kabla nikuachilie, je, sasa hivi tunaweza kutangaza kwamba maandamano haya Nairobi yamekwisha kamilika?
Naam, Lofty, kufikia sasa maandamano haya yamekamilika. Hii ni kwa mujibu wa viongozi wanaoongoza maandamano hayo, wakasema kwamba hapo kesho itakuwa siku ya mapumziko, kisha siku ya Jumatano watarejelea maandamano yao, kisha wapumzike siku ya Alhamisi. Ijumaa watarejelea maandamano hayo, na ifikapo wiki ijayo, iwapo afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba bado atakuwepo, atakuwa afisini, atakuwa ameondoka afisini, basi maandamano hayo yatakuwa yakifanyika kuanzia siku ya Jumatatu hadi Jumapili, kumaanisha itakuwa ni maandamano ya siku 7 kwa wiki. Lofty.
Asante sana Jeff Kirui, moja kwa moja kutoka jumba la Anniversary hapa Nairobi. Na kwa muktadha huo na kupeleka moja kwa moja mtazamaji hadi Mombasa, ambapo mwanahabari mwenza Francis Ontomwa vile vile anatupasha yaliyojiri katika kaunti ile Mombasa, ambapo hakukushuhudiwa mengi kutokana na kwamba kuna ziara ya Rais Uhuru Kenyatta, na vile vile tunaarifiwa kwamba kuna kesi ambayo wananasa na vile vile wanaomuunga mkono gavana Joho walikuwa wakifuatilia. Ontomwa, je, hizi ni sababu za kuwa maandamano hayakuwa na nguvu kama maeneo mengine haswa hapa Nairobi ama kuna zinginezo? Hujambo?
Sijambo kaka Lofty, na tuko katika hapa eneo la Mombasa ambapo maandamano yalifanyika kama kawaida hapo mbeleni, lakini kama ulivyosema ni kuwa maandamano kidogo ya Mombasa hayakujitokeza kama yalivyojitokeza katika maeneo mengine ya NASA katika Kisumu, eneo la Nairobi. Hapa kidogo Mombasa hali ilikuwa shwari, maandamano yalifanyika kutoka eneo la Mapembeni na waandamanaji wa NASA wakaendelea hadi eneo la ama katika makao makuu ya tume huru ya IEBC ambako waliweza kuwasilisha masuala yao kuhusiana na ile ajenda ya kuweza kufanya mabadiliko katika IEBC kabla ya kurudiwa kwa uchaguzi mkuu wa urais. Kwa hivyo pakubwa kumekuwa na amani sana hapa Mombasa, kinyume na kile ambacho tumekuwa tukishuhudia katika maeneo mengine ya ama ngome za NASA. Kidogo Mombasa imelainika, imekuwa na hali nzuri, na tumeweza kuona waandamanaji wakiweza kuwasilisha masuala yao. Na haya yote yanajiri wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta yuko hapa hapa Mombasa katika ziara ya siku tatu hivi kujaribu kuzungumza na wakazi wa hapa, akiwa ni lengo ama anatia jitihada za kuweza kuhakikisha kuwa anapata umaarufu zaidi kabla ya uchaguzi wa kurudiwa ambao utarudiwa hapo katika tarehe 26. Kwa hivyo pakubwa Mombasa imefanya maandamano yake, na kama ulivyotaja ni kuwa kulikuweko na kesi ya Hassan Ali Joho ambaye ni gavana wa Mombasa hapa, na kesi hiyo ilikuweko hapa katika mahakama ya Mombasa. Baadhi ya viongozi waliweza kuelekea huko, na kidogo hili linaonekana kuwa lilitatiza kidogo mchakato mzima wa maandamano, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanafaa kuwa katika maandamano ambao kidogo walielekea kufuatilia kesi hiyo. Kesi hii inahusu hali Hassan Joho kwenda kotini kupinga ile kesi ambayo iliwasilishwa na Hassan Omar Hassan ambaye alikuwa seneta wa Mombasa, kupinga uchaguzi wake kama gavana wa Mombasa. Maandamano yalifanyika na baadhi ya vijana ambao nimekuwa nikizungumza nao hapa Mombasa wamekuwa wakisema kuwa labda ngome za NASA ziweze kurejea hapa katika eneo la Mombasa ili waweze kusoma mawili matatu kuhusiana na suala la kufanya maandamano ya amani, kwa sababu maandamano toka yalipoanza hapa Mombasa hatujashuhudia kuharibiwa kwa mali, hatujashuhudiwa kwa matatizo yoyote kuweza kufanyika. Kwa hivyo ni mwelekeo ambao labda ngome ya Mombasa inaweza kutoa.
Na pengine mpangilio wa juma hili linalokuja ama tulilo nalo, kuna Jumatano, kuna Ijumaa, pengine umepata mwelekeo wowote? Kuna waratibu wa mpango mzima huu wa maandamano katika kaunti ya Mombasa ukoje?
Kidogo Lofty, na suala ambalo limekuwa likitatiza kidogo mwelekeo wa maandamano hapa Mombasa, maandamano ya NASA, ni kuwa uongozi ama kutoa ile dira ya tuelekee wapi ni suala ambalo kidogo hapa Mombasa limekuwa na tatizo, kwa sababu hakujaweza kujitokeza moja kwa moja ni nani ambaye anaongoza maandamano ya hapa. Gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho pakubwa ilitarajiwa kuwa ndiye angekuwa kapteni wa maandamano haya, lakini kidogo hatujakuwa tukimuona akijitokeza kwa njia hiyo. Kwa hivyo kukosa uongozi kidogo kumeweza kufanya swala hili kidogo linayumba yumba, lakini hata hivyo vijana wa hapa Mombasa wakiongozwa na baadhi ya wawakilishi wadi wamekuwa wakijitokeza kuweza kufanya ama kuongoza maandamano haya ya vijana. Na hii leo hii walikuwa na swala muhimu ambalo walitaka kuwasilisha Lofty, na ni muhimu tuweze kulisema. Vijana walisema kuwa viongozi wanajitokeza tu pale maandamano yanapokamilika, pale mwisho wakati wanakaribia IEBC ndipo viongozi wanajitokeza kuwahutubia wakazi ama wale wafuasi wa NASA. Wanasema kuwa maandamano ikiwa yatafaulu, basi ni lazima vile vile viongozi waweze kujihusisha katika mwendo pale kuanzia mwanzo hadi katika kituo cha mwisho. Lakini wanazidi kusema vijana wa hapa kuwa watazidi kufuata maagizo ambayo yatatoka kutoka Nairobi kuhusiana na ni lini ama waweze kuelekea wapi. Kwa hivyo wako ange kuweza kushiriki katika maandamano ikiwa yataitishwa siku tatu kwa wiki au ikiwa yataitishwa kila siku katika wiki.
Na asante sana Ontomo. Waswahili wanasema nguvu za maji ni mawe, kwa hivyo labda viongozi hao ndo watakuwa nguvu za maandamano yale. Shukran sana mwenzangu Ontomo, atakuwa unatupasha zaidi ya nayojiri. Na mtazamaji, sasa na kupeleka Kisumu, tuangalie hali ilivyokuwa leo Kisumu. Kaunti ya Kisumu imeshuhudia maandamano haya mapema zaidi kuliko kaunti zingine. Hali ilikuwa namna gani?
Na mtazamaji, hizo ni picha za awali katika kaunti ya Kisumu ambapo tofauti na ilivyokuwa Ijumaa iliyopita, leo hakujashuhudiwa uvunjaji mali wala uporaji mali, hali ilivyokuwa mapema leo majira ya saa 1. Inasemekana vijana hawa ambao naona wanakutishia na jiwe katika runinga yako, usiogope, ni picha tu hizo za vijana hawa wa kaunti ya Kisumu wakiandamana wakiwa wamebeba mawe, wamebeba matawi zaidi, wakielekea katika afisi za IEBC awali kuweza kuishinikiza tume ya IEBC kuwaondoa wale maafisa ambao kwa mujibu wao hawafai kuangalia ama kusimamia uchaguzi ama marudio ya uchaguzi wa urais mnamo Oktoba 26. Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba katika kaunti ya Migori, spika wa bunge la kaunti hiyo Boaz Okoth aliongoza waandamanaji kutoa ujumbe sawia na wafuasi wa NASA katika maeneo mengine wa kutaka mabadiliko katika tume ya uchaguzi IEBC kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais. Katibu mkuu wa ODM kaunti ya Migori Joseph Nyambori naye pia alisema kwamba IEBC haina budi kutilia maanani matakwa ya NASA kabla ya kujitupa ulingoni tena mnamo Oktoba 26. Wananasa hao walisisitiza kuwa kamwe hawauogopi uchaguzi mkuu.
Leo ni siku muhimu sana kwa Wakenya kwa sababu tunapigania uhuru ambaye wabunge wetu wa kwanza walipigania. Hii uhuru ambayo tunapokea siku ya leo, wengine walipigania. Nyinyi pia kizazi wa sasa, na waomba tushirikiane, tufanye maandamano ya amani, msiogope. Nataka niambie nyinyi wa Kenya, mkiona askari msitoroke, wacha sisi viongozi tuongee nao, alafu tuendelee mbele. Askari, them they are tired, but let us work as a team to achieve our objective.
Hatutaki kukandamizwa ama kupigwa na tear gas. Tunataka haki yetu ile imewekwa kwa katiba. Na tena mimi nataka kusema saa hii tunaona kama kuna mabadiliko ya kipengele ya sheria, na hiyo hatutaki, kwa maana tumechaguliwa viongozi yetu kutokana kwa upande wa Jubilee na upande wa NASA.
Na mtazamaji, mbali na huko, katika kaunti ya Trans Nzoia nako hakukuwa na maandamano makali kama yaliyoshuhudiwa, ila kijana mmoja tu ama mtu mmoja asiye na uwezo wa kuona kwa jina Josephat Barasa alikuwa akitembea katika miji ya Kitale na kuweza kupiga kelele za kumtaka afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ezra Chiloba kujiuzulu. Barasa ameapa kuendelea na maandamano yake hata kama atasalia kuwa peke yake.
Mimi ni mpenda amani, ndio maana sikutaka umati mkubwa pengine ionekane kama tuna cause disruption ama tunafanya uharibifu. Ndipo nikajitolea mimi mwenyewe kwa sababu napenda amani, ili niweze kufanya maandamano kibinafsi ya amani. Mwito tu kwamba sauti yangu iweze kusikika. Iwapo Chiloba hataondoka, basi hakuna haja ya kupiga kura, maana hata mahakama ilithibitisha kwamba uchaguzi ulikuwa na dosari, ambapo Chiloba alikuwa baadhi ya wasimamizi. Iwapo ataendelea hata toka, basi hakuna haja ya kupiga kura, maanake bado makosa yatakuwa ni yale yale.
Na huko Kajiado, wafuasi wa chama cha Jubilee katika mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, nao wameamua kufanya maandamano kupinga yale ya upande wa NASA. Wafuasi hao wamesema kuwa maandamano ya NASA hayana maana ikizingatiwa kuwa IEBC ni tume iliyo huru na haihitaji kutatizwa kivyovyote vile. Waandamanaji hao ama jamaa hao wamewataka viongozi wa NASA kufanya kampeni za uchaguzi badala ya kufanya maandamano. Kinyume na wiki jana, maandamano ya NASA hayajafanyika katika mji wa Kitengela hii leo.
Tunalaani matendo ambayo yanafanyika na NASA. Ya kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba wanafanya maandamano na wameanza kuzidisha mpaka Jumatano kutakuwa na maandamano.
Sisi tukiwa kama wanajubilii tunalaani vikali kwa sababu koti vile iliamua ya kwamba kura irudiwe na ikatoa makosa kwa IEBC. Sisi tukiwa kama wanajubilii tulikubali na tukafuata sheria.
Tunasema ya kwamba IEBC NASA iachane naye, hiyo ni tume huru na iachwe ifanye kazi yake.
Tumeumia sana kama watu wa biashara, wameumia kwa sababu ya hii mambo ya campaign saa zote. Tumesema kama NASA haiko tayari kwenda kwa uchaguzi, sisi tuko tayari, na kama hawataenda kwa uchaguzi, sisi tunaenda kuapisha Uhuru.
Kwingineko, kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya juu na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kutafuta mwelekeo wa wajibu wake katika kuthibitisha fomu 34A na 34B kabla ya kutangaza mshindi wa uchaguzi wa urais itaamuliwa mnamo Jumatano wiki hii. Kwenye kesi hiyo, wakili wa Chebukati Paul Muite amesema kuwa jaji mkuu David Maraga na jopo lake walitoa uamuzi kwamba Chebukati alitangaza matokeo ya Agosti 8 bila kuthibitisha fomu hizo, kinyume na ilivyoamuliwa na mahakama ya rufaa kwenye kesi ya mwanaharakati Maina Kiai kuwa matokeo ya maeneo bunge hayana haja ama hayastahili kubatiliwa na mwenyekiti. Chebukati anatakiwa kuwasilisha stakabadhi za kesi hiyo mwishoni mwa siku ya leo, nao wahusika wengine katika kesi hiyo wawasilishe hapo kesho.
We wanted clarification as to whether the National Returning Officer must verify the accuracy of 34A's as transmitted and aggregated in 34B's.
According to the Maina Kiai case, it says there is nothing that he can do. But according to the decision of the court, it appears to say that he is required to carry out that verification process. So that the question that we are then asking is, if at the end of the verification, it turns out that there is a discrepancy between those two, what is he then required to do? So that the omission that we are saying was there is that when the court said carry out the verification, it didn't complete that direction by then saying what happens in the event of a discrepancy.
Up till now, I honestly do not know where the problem is. Maina Kiai said, don't touch, don't move a comma, don't do anything. Did we say touch, move a comma, change figures? Did we say that in our judgment?
Yes.
Where is the problem?
Why does this court want the National Returning Officer to verify 34A's against 34B? For what reason? Number two, what is this court suggesting that the National Returning Officer should do if there is any discrepancy between the contents of 34A's and 34B's? That's the clarification we are seeking for.
The submissions to be limited to 5 pages of at least font 12, 1.5 spacing. The matter to be heard on Wednesday, the 11th October at 10 a.m.
Wakati huo huo, kesi dhidi ya askofu aliye na utata Gilbert Deya imeanza hapa jijini Nairobi. Mhubiri huyo aliyeregeshwa humu nchini mwezi jana na amekuwa akizuiliwa katika gereza la Kamiti. Deya anashtakiwa na sakata ya wizi na ulanguzi wa watoto, ambapo inadaiwa kuwa aliwahadaa kina mama kuwa angewapa uwezo wa kupata watoto ama mimba kimiujiza, lakini ikageuka kuwa sakata ya wizi wa watoto muongo mmoja uliopita.
As one by one, charges were read against the cleric
You harbored the said unnamed child, alias Naomi Gilbert Day.
and his legal counsel.
Mtazamaji, utumizi wa nguvu zaidi na maafisa wa polisi ndio uliosababisha vifo vya watu 37 nchini baada ya uchaguzi wa Agosti 8. Hii ni kulingana na ripoti ya Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu nchini iliyoandikwa kuwepo kwa visa vingi vya ukiukaji wa haki za binadamu na maafisa wa polisi. Aidha, vifo vingi vilishuhudiwa katika kaunti za Nairobi, Kisumu, Homa Bay na Siaya kutokana na kuwepo kwa michafuko iliyozuka baada ya matokeo ya urais ya uchaguzi huo mkuu uliopita.
7 of these victims, out of the 37 deaths, 7 of them were minors, 3 girls And 4 were boys. The youngest was a 6-month-old baby. The other 30 victims were youth and middle-aged persons between the age of 20 and 45. 28 of these victims were male, and 2 were female. Then, except for 2 cases that were caused by civilians, the rest were all because of excessive use of force by the police. As a commission, we documented 126 cases of grave and minor injuries. And out of these 126, 123 was directly by police officers, while they were either engaging demonstrators through forceful entry into their homes. And 3 of these injuries were caused by civilians. Out of these 126 cases, 31 cases were cases of physical injuries. Out of these cases, 6 were cases of sexual and gender-based violence. And when we talk about the grave injuries that the victim sustained, it included gunshot wounds to the chests, broken ribs caused by blunt objects, shootings directed at the chests, shootings on the thighs, arms, and even legs as a form of incapacitating the victims.
Naam, mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nami. Ni nusu saa imekatika baada ya saa 10. Naomba nimeze mate kidogo, usiende mbali. Tunarudi kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN, taarifa zaidi kutoka maeneo mbalimbali nchini. Usiende mbali.